Ndugu zangu Waislamu, katika madhara ya kamari ni kwamba mtu hategemei jasho lake la kazi, anakaa nyumbani kwa kutegemea bahati yake nasibu, uvivu wa kazi. Fanya kazi utoke jasho upate pesa za halali. Uislamu unaamrisha kazi za halali, sio ukae nyumbani ufanye simu zako upate pesa haram. Katika madhara ya kamari ni kufukarika, sio kutajirika. Kuna nyumba zilikuwa zimeimarika kwa utajiri, zikaingia katika mambo ya haramu, zikafukarika, wakawa mafukara kwa haya mambo ya kamari. Katika madhara ya kamari ni kwamba yanamzuia mtu na dhikrillah wa iqamati salah, yanamzuia mtu na kumtaja Allah na kusali. Mambo ya kamari. Pia mambo ya kamari yanaleta uadui na chuki baina ya wale wale wanaocheza kamari, wale wale wanaocheza nao kamari, hao hao mtachukiane, mpigane.